Kwenye radio stations, lakini pia kulipia digital platforms promotions kama Spotify, iTunes, huko YouTube kuna njia ya kupromote ambao unatoa pesa wanaipromote kazi, sio? Kwa sababu kazi bila promotion pia haiendi kokote. Kazi yoyote unayoitoa, hata kama ni kazi yako umeitoa, lazima uwe na strategies za promotion. Wimbo wangu wa kwanza nimeutoa kwa sababu nilikuwa natafuta nafasi. Nilienda kwenye bus station, niko na CDs tofauti tofauti, niko na flash, nawapa bure. Yo, huo wimbo wangu utawaplay watu kwenye gari. Sasa watu wakiwa wanasafiri kutoka one region kwenda region nyingine wanasikiliza. Kama hapa Machakos kuna sehemu ya basi, uko na CD zako unawapelekea pale, unawapa bure tu. Wakisikiliza ndo wanaanza kukujua hivyo. Napeleka kwenye sehemu za baa, ndio hivyo nafanya hivyo mwanzo. Napeleka sehemu za baa, sehemu zingine wanakataa. Toka na CD yako, wanakataa. Sehemu zingine wanakubali. Hivyo ndo ambavyo nilikuwa nafanya promotion zangu mwanzo. Na post sana Instagram, nasambaza kwenye magari, nafanya hivyo. Lakini sasa saizi kwa sababu watu washanijua washafanyaje, siwezi kaanza kuzunguka kwenye mabasi tena. Kwa sababu nyimbo zangu wananijua. Na najua hata kazi nikitoa nisipo post, watu wataitafuta wao. Lakini still na post na promote. Hata vinywaji, test ni ile ile tu. Kinywaji chochote unachokijua wewe, test ni ile ile toka miaka hiyo. Lakini kila siku wanakuja na strategies za promotion. Msimu huu wanakuja na promo hii, msimu wanakuja promo. Same to music. You have to promote your music. Hata wewe umesema una label, you have to promote your artist, you have to promote your songs unazozitoa. Hiyo ndio strategy pekee. Lakini hilo la mwisho muongea la wasanii wa Machakos. Mimi nafikiri nyinyi mnajijua, mngejiorganize, mngejua msanii gani ambaye ni mzuri, sio ambaye mnamuona ni mzuri. Lazima awepo mmoja ambaye hata kama hajatoka, hajafanikiwa, lakini nyimbo zake at least zinapatapata nafasi, sio? Huyo mumpe kazi moja, afanye wimbo. Akifanya wimbo wowote mzuri, mnaongea na governor, anaweza kuorganize msanii yoyote Nairobi akafanya. Hiyo ni easy way pia ya msanii kufanikiwa. Alafu huyo msanii sasa anakuja kuwa kama kioo cha Machakos, sio? Mnapopata msanii mmoja ametoka hapa ambaye hivi ni wasanii gani ambao wana hit kutoka na Kenya wanatoka Machakos? Ni nani? Nimesikia nani anatoka Kayole sijui? Nani? Khaligraph. Kuna mwingine sio anatoka wapi? Nani mwingine? Anaitwa nani?
Bahati ametoka tu hapa.
Bahati ni wa Machakos.
Kila wakati Bahati anakuja hapa Machakos every so often, ni mzaliwa wa hapa.
Anaitwa nani?
Kaplen.
Anaitwa Kapnea.
Ah, anaitwa Kapnea, anatokea hapa.
Yeah.
Na yuko mainstream.
Yeah, yuko. Hata right now ako na some projects ongoing na Khaligraph Jones.
Na Khaligraph Jones.
Yeah.
You see? Kwa lazima muwe na wasanii wengi wa kutoka Machakos ambao wana huyo huyo mnaweza mkamtumia akawasaidia vitu vingi sana. Kurekodi na huyu, rekodi na yule. Mimi mtanitumia kazi zenu, nitafanya wimbo mmoja na msanii wa kutoka Machakos, sio? At least tuseme kwamba kuna siku tulikutana tuka organize meeting, tukaongea na baadaye ile meeting ikaleta matunda, ikawa na impact, sio? So tulikuja tukaenda na tukaendaga ndio imeisha. No, no, no. Haitaki kuwa hivyo. Kwa nataka tufanye kitu ambacho kitaacha legacy pia kwa Mutua governor, sio? Kesho na kesho kutwa tunasema tulikuja tukafanya kitu ambacho kilikuwa kina impact. Kwa mimi ndasikiliza kazi zenu, ambaye kazi yake itanivutia, we'll do it. Yeah.
So, I think we've talked quite a bit. Do you have a lady artist? No musicians?
Sidhani kama kuna swali tena.
Hakuna ladies hawana maswali? Comment? There's a gentleman ameinua mkono pale, karibu ainue pamoja na miguu.
Kwenye label ni easy. You need to find a team. Sio mtu wa digital ambaye atakuwa na upload kazi zako. Ni very easy.
Ni kama unavyosajili namba ya simu. Ndio hivyo, unakuwa na akaunti yako ya Audiomack, ya Deezer, ya Boomplay, unaweka kazi zako kule. And your social media, usitumie kuposti picha tu Panther, Panther.
Yeah.
No, no, no. Promote your work. Weka kazi zako pale.
True.
Alafu pia kitu kingine, kwa sababu umesema wewe ni rapper, sio?
Yes.
Rapper, ili ufanikiwe, forget about releasing songs sijui nini. Kwanza unatakiwa uwe na freestyle session.
True.
Ile ya kufanya live au ya kuposti video una rap about anything.
Yeah.
About artist wenzako, about nini, ili iwe na run kwenye mitandao ikupromote zaidi.
True.
Ili hata sisi tukiwa Tanzania tukuone.
Fresh.
Umeelewa sijui? Ni kama vile wanavyofanya ciphers.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Actually, kuna tumefanya cyphers ya artist, hip hop artist huku Machakos inaitwa 016 Cypher.
Yeah. Yes.
Mahali tunafanya hizo freestyle sessions and naona iko fiti sana, yani inatuboost pia confidence na creativity.
Yeah. Keep doing it. Keep doing it. Keep grinding. Mafanikio yapo.
Shukran.
Yeah, hamna chui anafeli.
Yeah.
Yes.
Nimeshukuru pia Chui atafanya collab na Panther soon.
Bless. Bless.
Hasa, I think Chui Ngo. Kwa kuchukua muda wako.
Thanks, boss.
You've got a lot of things to do. We're in the radio stations this morning. He's going to be releasing a birthday song, so he still needs to look at it and do a few things. So we have to take him back to where he's staying and everything, but we really appreciate it.
Yeah. Yeah, thanks a lot.
Tumekubaliana sana pia kwamba tutaendelea collaboration. Nita direct Machawood to get a session ya watu wa digital kuwafunza hawa watu wetu how to market your products digitally. And there are many free ways of doing it. So wafunze those techniques, si ndio? Ndio waweze kufanya hivyo. And then all I can ask you is that me, I'll provide an environment for you, but it's up to you. I'll bring RAYVANNY here, it's up to you. I'll set up Machawood, it's up to you. You can complain, you can criticize, or you can take advantage of the little there is and run with it. Success is all about you looking at something and looking at the positives and running with them. And that's what I ask you. Wherever you are in this country, we are live on Facebook. Wanaona watu wanaandikia wanatuangalia hapa.
Oh, that's good.
Sema unapeana mawaidha mazuri sana.
Oh, that's good.
They are writing from Nyeri, from Kirinyaga, from Mombasa.
Oh, yeah?
Watu wanasikiza.
Oh, that's good.
So, I ask everybody here, and then the other thing is never give up. Huyu kijana never gave up. Amwambia vile story alikuwa huko anapeana vitu kwa bus station. It's about initiative. You get out there and do it. Usijisikie huruma ati utasaidiwa, ati serikali haijanisaidia, mimi sijasaidiwa, nani? Hakuna. I went to Tanzania. Those artists don't have ati interaction ati serikali inawasaidia na kuwapatia pesa. It's private business, the same way it is in Hollywood, the same way it is in California. So go and look at the history of these big houses, for example, in the US. You look at those big recording artists, how did they start? Utakuta kwamba hakusaidiwa na mtu, alikuwa anaosha vyombo na anaimba usiku, anapeleka tape, anafukuzwa, anapeleka, anaenda, watu wanasoma, ana harmonize kidogo, anaangalia, anasikia. That's how you grow. You struggle, you struggle, you grow. But don't wait for people to ati sijasaidiwa, they are not helping us, they are not helping locals. And all. It's hakuna mambo ya kusaidiwa. Unajisaidia. If you're good enough, I, Mutua, will notice you even before RAYVANNY, and I'll support you. Tuko sawa watu wangu? Mmefurahi? Sasa, so I want to say thank you very much, and what you can do is mnaweza kwenda pale nje, you arrange yourself with seats properly, and then we'll come and do a group photo with you. Asante na Mungu awabariki. Over and out. Tuweka wimbo wa RAYVANNY hapo, niweke volume nyingi. Volume sana tusikie.